Kwanza niseme taarifa hizi ni za kweli za uhamisho wa mimi kutoka kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania kwenda kuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya. Kwa hizi taarifa ni za kweli na ni uhamisho wa kawaida. Sisi ni watumishi wa umma na mimi nilipojiunga na jeshi la polisi nilijua au niliahidi kwamba nitafanya kazi mahali popote. Kwa hiyo mimi kuhamishwa kwenda mkoa wa Mbeya kuwa kamanda wa polisi wa mkoa, kwanza ni heshima kubwa kwangu. Lakini vile vile nimefurahia sana uhamisho huu kwa sababu kubwa kwamba naenda sasa kupambana na uhalifu mwingine. Maana mimi nilikuwa najishughulisha na uhalifu wa barabarani tu, lakini sasa nitaenda kushughulika na kupambana na uhalifu kwa ujumla, kwa maana uhalifu pamoja na uhalifu wenyewe, kwa lengo kwamba kama tunavyojua kwamba lengo la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa raia wetu pamoja na mali zao. Kwa hiyo ndio jukumu kubwa ambalo nitaenda kulifanya kule mkoani Mbeya. Na mkoani Mbeya mimi tu niseme tu kwamba ni sehemu ya timu ambayo itafanya kazi kwa pamoja katika kudhibiti uhalifu. Mimi nitakuwa ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Kwa hiyo nitashirikiana na viongozi pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya katika masuala mbalimbali ya usalama. Lakini vile vile kwa ofisi yangu ninao maafisa wengi katika maeneo mbalimbali. Tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unaendelea kuwa salama zaidi na zaidi. Lakini kingine kizuri ni kwamba tumeanza kuona mabadiliko ya watumiaji wa barabara na hasa madereva kufuata sheria. Na hii inatokana na ukali ambao tumekuwa tukiufanya kwa madereva ambao wanavunja sheria, na sisi kwa kweli najua na mwenzangu hataendelea kuvumilia yoyote yule ambaye atavunja sheria ya usalama barabarani. Tutachukua hatua kali zaidi na tuone kwamba kwa kutii hizi sheria ndio tunapunguza madhara au matukio ya ajali za barabarani ambao zinaweza kutokea. Niwaombe sana wananchi kwa jumla, watumiaji wote wa barabara kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani. Lakini tuzingatie vile vile kwamba tuwe na mfumo sasa wa kujenga hii dhana au culture au utamaduni wa usalama barabarani kwa wananchi wetu, ili mwisho wa siku tuwe na utii wa sheria bila shuruti. Namalizia tu kusema kwamba hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Kwanza ni kwamba niweze kusema tulipopata zile speed radar au torch wengine wakiziita, na sisi tukazipanga katika highway, yani katika barabara kuu, zimeweza kutusaidia sana. Lakini kingine cha pili ni ile usimamizi wa karibu na ufuatiliaji ambao mimi binafsi nilikuwa naufanya, kwani nilifikia wakati mimi mwenyewe nakwenda barabarani, mimi mwenyewe nashika ile speed gun na kamata wale ambao wana kwenda mwendo kasi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa naenda front kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo nimeagiza inafanyika kwa kadri ambapo mimi nataka. Kwa hiyo hii ilitusaidia sana. Lakini vile vile tu niseme tu kwamba taarifa ambazo tulikuwa tukipata kwa wananchi mbalimbali ya uvunjaji wa sheria wakiwa barabarani nao imetusaidia. Kwa mfano mabalozi wa usalama barabarani sasa hivi wako karibu 65,000. Kwa hiyo tuseme kwamba hata idadi ya askari ni kama vile wameongezeka katika Tanzania yetu, kwa maana wakitoa taarifa ambazo madereva wakivunja na sisi tunachukua hatua. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba dereva anajua wakati wote akifanya kosa, pamoja na kwamba labda hamuone askari, lakini atachukuliwa hatua. Lakini hata katika upimaji wa mwendokasi au udhibiti wa mwendokasi, swala la nilipoanzisha la askari wenye tochi kujificha kutoonekana au kuvaa nguo, atavaa baibui, atavaa kanzu, atakuwa barabarani, imetusaidia sana kwa sababu dereva alikuwa hawezi kujua ni wapi anaweza kukamata mwendo kasi, na hii imekuwa ikifanyika kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo niweze kusema swala la mwendo kasi limetusaidia sana katika kudhibiti matukio ya ajali. Lakini vile vile na swala la elimu. Tumekuwa tukienda kwenye mashule, kwenye maonyesho yetu, kwenye radio na TV. Elimu imesaidia sana kuwabadili Watanzania watumiaji wa barabara katika matumizi bora ya barabara. Kwa hiyo jambo hili nalo limetusaidia katika kuelimisha. Na mimi kwa kweli niwashukuru sana vyombo vya habari kama nilivyosema hapo awali kwa juhudi ambazo wametusaidia katika kuelimisha na zaidi ya hayo hata kutupa taarifa ambazo sisi tunazifanyia kazi. Kwa hiyo niseme kwa kweli naacha kikosi katika hali nzuri. Ni mategemeo yangu kama nilivyosema wananchi wampe Msaada au ushirikiano anayechukua nafasi yangu ili twende mbali zaidi, twende mbele zaidi, tusirudi nyuma pale ambapo saizi tumefikia tukarudi nyuma. Tuweze kuboresha kikosi, tuweze kufanya kikosi kiwe cha kisasa, kitumie teknolojia, tuwe na kamera ambazo tutaziweka katika barabara ambazo zitakuwa na capture speed zenyewe bila askari mwenyewe kuwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku basi tunaweza kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama katika matumizi ya barabara kwa watumiaji wake. Kwanza niseme katika utendaji wangu tulikuwa na wadau ambao tumeshirikiana nao katika swala la usalama barabarani. Kwa mfano wadau wakubwa zaidi ni SUMATRA ambao tumekuwa tukishirikiana nao, wako TANROADS, wako TBS, wako TIRA na wengine. Lakini niseme katika swala la mabasi ya abiria tumekuwa tukishirikiana pamoja na SUMATRA, na taarifa ambazo sisi tunazipata za basi lolote au limefanya ajali na kadhalika, huwa tunawapa SUMATRA na tunawashauri, na mabasi mengi kwa kweli yalifungiwa katika kipindi fulani, hasa yale ambayo yanasababisha ajali mbaya. Kwa hiyo kwa pamoja tumekuwa tukishirikiana katika kufungia mabasi, lakini la ziada zaidi ni sisi kufungia leseni za madereva ambao walikuwa wanasababisha ajali, na mpaka sasa tunafungia leseni madereva kwa kipindi cha miezi 6, na anapofungiwa leseni yake baada ya kesi kuisha mahakamani na tukapata copy of judgment ya kwake, kabla ya kumfungulia lazima tuhakikishe kwamba anafanya mtihani ambao akifaulu zaidi ya 70% basi ndio tunamrejesha, tunarudisha ile leseni yake. Kwa hiyo hii nao imetusaidia sana katika kudhibiti ajali na madereva kuwa makini wanapoendesha vyombo vya moto. Kwanza niseme kwa Tanzania nzima kwa kweli naweza kukumbuka ajali tatu kubwa ambazo kwa kweli mimi zilinisikitisha sana. Nisikitisha sana, naweza kusema tatu au nne. Lakini ya kwanza kabisa wakati nakumbuka niko mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa, ambapo ndio nilianzia ukamanda wa usalama barabarani. Nakumbuka kuna kipindi kuna basi moja la Tawakal nakumbuka lilipata ajali karibu na Ilula, ambapo tulipoteza takriban watu 28. Na nakumbuka siku hiyo mimi mwenyewe nilikwenda kwenye tukio, ni tukio ambayo kwa kweli ni mara yangu ya kwanza jinsi tulivyokuwa tunachukua wale marehemu pale, ilikuwa mara ya kwanza kwa kweli nilisikitika sana, ilinipa uchungu mkubwa sana. Lakini ajali ya pili ni ile ambayo ilitokea mkoani Musoma, mabasi mawili yaligongana pale, ilikuwa Mwanza Coach pamoja na basi moja la pale Musoma, yaligongana maeneo ya Butiama na kuweza kusababisha watu karibu 40 na kitu hivi. Ilinisikitisha sana kwa sababu ilikuwa ni ajali ya kizembe kugombania pale kwenye daraja. Na ajali nyingine ya tatu ambayo ilinisikitisha ni ile ajali ambayo ilitokea hivi karibuni. Hii ni ajali ilihusisha mabasi ya kampuni moja ya City Boys ambayo yaligongana, na ilikuwa ni uzembe wa madereva kwamba wakisalimiana. Kwa hiyo wakati wakisalimiana walikuwa kila mtu anaenda upande tofauti. Matokeo yake mmoja alikuwa mgeni, mabasi yakagongana uso kwa uso, tukapoteza watu karibu 32. Lakini la mwisho kabisa ni ile ilinisikitisha la wanafunzi wa Lake Vincent, ambao ni ajali mbaya. Wale watoto kwa kweli imenisikitisha sana, imeniuma, na nakumbuka hata taifa zima lilisikitika kutokana na hiyo ajali, kupoteza idadi kubwa ya wanafunzi pamoja na walimu wao, na kwa kweli ni uzembe wa dereva. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo kwa kweli mimi yalinipa majonzi sana katika kipindi changu nikiwa kamanda wa kikosi cha usalama. Mimi kwa wakazi wa Mbeya ni waombe tu ushirikiano, ushirikiano mkubwa kwa wakazi kwa ujumla, wanipe ushirikiano, wanipe taarifa ili tuweze kupambana na wahalifu na wahalifu mkoani Mbeya. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba mimi nitakuwa mtumishi wao. Nitashirikiana vile vile na viongozi wenzangu kuanzia mkuu wangu wa mkoa pale, kamati ya ulinzi na usalama kwa ujumla wake, lakini nisiache vile vile askari na maofisa ambao watakuwa chini yangu kuweza kuwapa maelekezo mbalimbali ambayo kwa taarifa ambazo tutakupata. Kwa hiyo mimi niahidi kwamba nitafanya kazi kwa nguvu zote, na nimefurahia kwa kweli kuja mkoani kwenu Mbeya. Mnipe ushirikiano. Asanteni sana. Tutakiane heri kwa wote kwa ujumla kuweza kutekeleza majukumu yetu, na hasa hasa swala la kupambana na uhalifu na wahalifu.